Mtazamaji wa Sibuka TV, ninakualika katika kipindi chetu pendwa Jamii na Maadili, na mimi ni mchungaji Dr. Jacobo Mutash, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Nikushukuru kwa kuchagua kunitazama na kunisikiliza, na somo hewani ambalo litakuja baada ya mimi kuomba au kukuombea ni kuhusu malezi ya vijana. Tuko kwenye vipengele vyake na nitakwambia sasa hivi tuko kwenye kipengele gani. Sasa hivi nikuombee kwanza. Baba Mungu mtakatifu, Bwana wa majeshi ni jina lako, na kutukuza kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao umenipa mimi pamoja na mtazamaji huyu ambaye amechagua kukusikiliza wewe kupitia kinywa changu wakati huu sasa. Najua unayo mengi ya kusema nasi, maana hata mimi najifunza. Tuko tayari kukusikiliza Mungu wetu. Nasimama katika uwepo wako, ninaomba unisaidie, ninaomba utufundishe mwenyewe, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina, amina. Tuna vijana wengi sasa hivi tunawaona kwenye utawala, kwenye mamlaka mbalimbali, na kama kuna mahali tunakosea au tunawaona wengine hawaendi vizuri, kama tunavyosema maadili ya vijana yamemomonyoka, tuvumilie tu, lakini kizazi kinachofuatia au vijana wanaokuja baadaye, kwa kweli tupate vijana wazuri kutokana na mafundisho haya ya malezi ya vijana. Mahali pengi, kama umenisikiliza kwa makini, mahali pengi tumejikwaa sana kupuuza watoto, kuwalea tangu wakiwa wadogo, tukasahau kwamba watoto hao ndio baadaye wanakuwa vijana. Sasa wazazi wengi wakajikuta hawana muda na watoto wao. Sasa nimefanya kuwakumbusha kama mnakumbuka, lakini tuendelee sasa. Na nimeshatoka mbali na malezi ya vijana, ila pale nilipofikia ilikuwa sasa nifundishe kuhusu au kuwaandaa vijana kuingia katika maisha ya ndoa, kwa maana ya kutafuta wenzi wao au wenza wao. Sasa hilo somo nimeona si vema kuliingilia moja kwa moja bila kuwasisitiza kabisa vijana waendelee kulinda ujana wao na kuendelea kutunza na kujilinda wao wenyewe. Wafikie siku ya siku waingie kwenye ndoa takatifu. Ndoa ambazo mi nasema wazazi wengi na mimi nikiangalia wajukuu zangu wengine wanakuja kuja sasa wanatarajia kuolewa, wengine kuoa, lakini na wewe labda kama mzazi watoto wako wanatarajia kuolewa au kuoa. Ni furaha yetu wazazi tukiona watoto wetu wanaoana katika utakatifu na usafi kabisa wa ndoa, katika nyumba za ibada, wanavaa shera kama wenzao waliotangulia, zinafanyika sherehe kwenye nzengo au kwenye maeneo tunayokaa, tuna tabia kuchangiana, kushirikishana baraka hizo. Kwa hiyo ninapomchangia mwenzangu kwa moyo wa hiari kabisa na furaha, najua iko siku itafikia zamu ya wanangu na mimi au wajukuu zangu watanichangia. Wazazi wengi poleni sana, nadhani wako wengi ambao linawahusu hili kwamba unashtukia unaletewa wajukuu ambao baba zao hawajulikani. Naona anasema mtu alinibebesha mimba amekataa kuilea, mimi naomba nilee mimba, mimi nimlee mwanangu, sitashindwa kumlea mwanangu. Sasa haya ni mambo ambayo hayakuwepo katika ujana wetu sisi, hayakuwepo mengi ya mambo ya namna hiyo. Sasa haya mambo tuyadhibiti na tukomeshe basi, inawezekana kwa msaada wa Mungu tutafanikiwa. Naposema hivyo mnaniunga mkono pia. Nimetangulia kufundisha somo la single parents, lakini kwenye mabano zaidi sana single mothers. Ni shida shida, lakini tusiwalaumu haraka hao watu wanaojikuta ni single mothers, single fathers. Wamekutana na mambo ambayo walikosa ushauri, walikosa mafundisho. Sasa napofundisha kujilinda kwa vijana, kujilinda ina maana kwamba tutakuwa tumefaulu kwa sehemu kubwa sana kama watanisikiliza na wakajilinda.
Yaani ikafikia mvulana aoe katika mpango wa Mungu kabisa, afate mchakato yote ambayo tutafundisha kwenye somo lijalo. Sasa hivi kipengele cha kujilinda nimeona nije nacho rasmi, yani chenyewe kijitegemee, ili wakipe uzito wake, maana hiki ndicho kinabeba kabisa hatima ya kijana, kujilinda. Kuna mtu ataweza kuniambia, mchungaji, mbona tunalindwa na Mungu? Na Biblia mahali pengi imesema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Ni kweli, hata Petro wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7 utakuta hilo neno kwamba mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Mungu anatulinda kwa njia ya imani, lakini kuna kujilinda, kijana kujilinda, binti kujilinda na mawaa, kujilinda na sanamu. Sanamu ndio vitu ambavyo vinadanganya mtu, yani kinaonekana kama kina ukweli ndani yake, lakini sio chenyewe. Vijana wanatumbukia, wanakwenda na maji, anakuja kujuta baadaye. Nasikiliza sasa, vitu kama hivyo ndio mimi kama mwalimu wa ndoa, mwalimu wa vijana, mwalimu wa jamii, mwalimu wa maadili, siwezi kunyamaza. Wanangu, muyachukue haya sasa, nimekuja nalo kipengele kinaitwa kujilinda tu basi. Na usisahau kipindi somo lililopita nilimalizia kwa kusema kwamba vijana wachague kuishi maisha ya kumcha Mungu, ambayo ndiyo jibu kabisa, jibu sahihi. Kisha chagua kuishi maisha ya kumcha Mungu, maanake unaitwa mwenye haki wa Mungu, mwenye haki wa Mungu. Sasa wenye haki wenzako waliokutangulia wapo, tunawasoma, na huna haja kwenda kwa Daudi, kwa nani nitakusomea hapa Daudi. Tutazame sisi wazee ambao bado tupo, lakini tulijinyima ujana. Katika ujana tulijilinda, tulijihadhari, tukafikia mahali pa kupata ndoa, tukawazaa na watoto wetu na wajukuu zetu, lakini mpaka sasa mnatuona na mnatamani hekima tulionayo na maarifa tulionayo. Wengi wanatamani maisha yetu kabisa. Nikikwambia umri wangu mwenyewe utapenda kabisa, maana ni umri mkubwa, lakini bado nina nguvu zangu, nimelinda ujana. Usisahau ule msemo wa Waswahili wanasema fainali uzeeni. Wazee wote, wazee wenzangu wote ambao walichezea ujana wanajuta sana, na hali zao sio kama hii ya kwangu, na tunakutana tunatiana moyo. Wengi kuniuliza kabisa, Dr. Mutash, hivi unakula nini? Hivi unafanyaje? Na mimi naambia nilichagua mapema kuishi maisha ya kumcha Mungu. Ukisoma Zaburi 37 mstari wa 25, Daudi mwenyewe anasema nilikuwa kijana na mimi sasa ni mzee. Amefikia kwenye uzee mwema. Nilikuwa kijana nami sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Au maisha ya kumcha Mungu kwa mtu ambaye anataka awe na maisha mazuri baadaye mpaka mwisho aende kumalizia kwenye kuishi katika uzima wa milele au kwenye ufalme wa Mungu, kurithi ufalme wa Mungu, kuishi na Baba milele. Haitoshi kutegemea hiyo sala ya makaburini kwamba Mungu aiweke mahali pema peponi roho ya marehemu. Huwezi ukamshawishi Mungu kwa sentensi hiyo moja kwa mtu ambaye aliamua kuishi anavyotaka. Kijana alipofanikiwa kwenda chuo kikuu akajimwaga huko. Kijana alipopata mlango ulipofunguka, kijana akawa tajiri, akamwacha na Mungu, akairisha na ibada. Sasa kuna kuchagua. Nisema narudia kwa kusisitiza, chagua kijana kuyaishi hayo maisha ya kumcha Mungu, utapata faida. Naam, na katika hilo kama unataka kufanikiwa kufikia mafanikio ya wengine unayoyaona, kuokoka hakuna uchaguzi, na kuishi maisha ya utakatifu na kumcha Mungu hakuna uchaguzi. Mungu nimekwisha kuambia tangu mwanzo, kijana ndiye anahusika na mambo yako yote yote, kuanzia kwenye umesoma unataka masomo ufaulu, umemaliza kusoma unataka kazi, umefika umri wa kuoa, unamtegemea Mungu, unafikia wakati wa kuolewa bado utamuhitaji Mungu, na Mungu hawasikii wenye dhambi, ndiko tunakoelekea. Na ukisoma Petro wa kwanza utaona ninachokisema kwamba ni lazima, wala sio ombi. Wala usiseme Mungu akinijalia. Ni wewe kuamua, wewe kuamua tu, wewe kuamua kusema enough is enough.
Tangu nimefanya ulevi nimepata faida gani? Tangu nimefanya uzinzi nimepata faida gani? Zaidi ya kuambulia magonjwa ya zinaa hayo. Magonjwa ya zinaa nisiyataje, nisije nikawatia watu kinyaa wengine. Nani asiyoyajua? Lakini unakuta kijana amevaa suti au mzee umevaa suti kama hivi umependeza, lakini siri yako baba au siri ya mama, kama una mke ndiye anajua hali halisi. Lakini ukija kuangalia ni mtu wa kujilinda. Hii dunia ipo, inatakiwa kujinyima, kujikadiria, kuiacha. Ndio maana Yesu mahali pengi alikuwa anasema mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe na uchukue msalaba wake kila siku anifuate. Kujikana sio kwamba wewe ni mjinga. Yani unakataa hali hiyo kwa hiari yako mwenyewe unasema mimi naishi haya maisha ya kumpendeza Mungu, naacha pombe, naacha ulevi kwa msaada wa Mungu. Lakini ukishampata Yesu, nishasema tangu mwanzo, kiu zote zinaondoka, maana chanzo chote ni moyo. Nisirudi huko, usije nikachukua muda wa leo. Kama moyo haujawa safi, lazima utasumbuka. Na moyoni ukimkaribisha Yesu akaingia akakaa, uchafu wote unaondoka, na kiu zinakopitia huwezi kujua tena kiu ya pombe imetokaje, kiu ya uzinzi imetokaje, kiu ya ugomvi imetokaje, kiu ya tamaa za aina yoyote zimetokaje, huwezi kuwa na kumbukumbu. Akishaingia tu twa, tayari shetani hana ubishi. Hata serikali nimesikia juzi wanakataa uraia pacha. Unakuwa raia Burundi, unakuwa raia wa Tanzania. Haiwezekani, lazima ukane uraia mmoja. Petro wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 16. Sikiliza, Biblia inasema namna hii. Takuwa nimeenda vizuri. Petro wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka wa 16, neno linasema kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu. Ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na Mungu anashughulika na watakatifu. Nitakupa maandiko hapo utathibitisha. Mungu anawasikia watakatifu, Mungu anasikia kilio chao, Mungu anasikia maombi yao. Basi kwa hiyo mimi ninapokuhimiza kujilinda, mojawapo ndiyo hiyo, kuamua kwa kumaanisha. Kuamua kwa kumaanisha. Kisema hivyo kuna watu wataniuliza maswali lakini mchungaji, unafikiri kuna mtu amtaki Mungu? Kwa mfano mimi hapa sijawahi kukosa ibada baba, hata siku moja. Muulize hata mchungaji, mimi sijawahi kutoka ibadani bila kumsalimia. Na wengine wako hivyo, akimaliza ibada lazima afanye juu chini akupe mkono. Mchungaji, Bwana asifiwe baba, nipo kijana wako. Lakini hebu angalia ibada aliyofanya kama inamsaidia. Sababu tangu alipoingia humu ndani ana chati na simu. Nimehubiri neno zuri, limefikia mahali pa kumsaidia. Ndiye anaenda haja zake, anaenda chooni. Haya, anarudi, hana daftari, hana Biblia, inaingilia sikio hili, inatokea sikio hili. Kwa hiyo moyoni hamna kitu, lakini alikuwepo. Na wakati wa sadaka atafanya juu chini, hataje mwishoni kila mtu amuone. Haisaidii mwanangu. Mimi ninachosema hapa, kama umechagua kumtumikia Mungu, kama umechagua kuokoka, kama umechagua kumpokea Yesu na unasema unaye, lazima umlinde ndani ya moyo wako. Na katika sikukuu nyingi kama hivi Christmas tunatamka hilo neno. Yesu azaliwe ndani yako. Yesu amezaliwa leo, tunasherehekea Christmas, lakini hakikisha Yesu anazaliwa ndani yako. Kuzaliwa ndani yako maana yake ni kuiacha yote aliyopita ukaanza upya na kutubu dhambi zako zote. Na ndio maana inaitwa Christmas na mwaka mpya, zinaingiliana kwamba mambo yaliyofanyika mwaka jana yote sahau, achana nayo. Hebu tubu dhambi zako zote, mgeukie Mungu, safisha moyo wako, azaliwe upya ndani yako. Sasa unaanza upya kutembea naye. Sasa ndio mambo haya mimi nataka nikupe, wala sio mabaya, ni mambo mazuri kabisa kukusaidia. Na sikukuu kama hizi zinapokuwa zimefikia, ndio tunakumbushana mambo kama hayo. Sasa basi, nimesema kuna uchaguzi.
Una uchaguzi ukishaamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Biblia inasema wewe ni mtoto mchanga, umezaliwa upya. Kwa hiyo kwa kuwa umezaliwa upya, tunasema umezaliwa na Mungu mara ya pili. Mara ya kwanza ni ile uliozaliwa na wazazi wako, baba na mama. Na ulipozaliwa, ulipokulia pale, ulioyakuta pale ndio ulioyachukua. Kama unakumbuka malezi ya watoto, nimesema mtoto anapozaliwa ndani mwake hana kitu. Kwenye moyo wake literally kuna pumzi ya Mungu tu, lakini mambo ya dunia hii hana hata moja, maana ni ulimwengu mwingine. Alikuwa tumboni mwa mama, ulimwengu mwingine, yuko nje sasa, ulimwengu mwingine. Kwa hiyo atakayoyaona pale na kuyasikia pale ndiyo atakayo yarekodi. Ndio maana ikatuhimiza kulea kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo nikawahimiza wazazi na ndugu wote kwenye jamii, watoto wanapokuwa wamezaliwa basi wakute mambo mazuri hapo ili wayarekodi hayo. Sasa wasipoyakuta ndio hao watoto sasa wanakuwa katika makuzi hayo na malezi hayo. Tunasema sasa katika ujana wake Mungu akimjalia akapokea Yesu, tunahesabu amezaliwa upya. Ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Waraka wa kwanza wa Yohana hapo mbele kidogo, sura ya 5 mstari wa 18, mtu aliyezaliwa na Mungu, Biblia inasema hatendi dhambi. Anafanyaje? Nisikilize Yohana wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 18. Nisome huo mstari, nadhani unatosha mpaka wa 19. Anasema twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Naona, kwa hiyo dunia mtawala wake ni huyo shetani. Sasa kumkataa Yesu manake dunia itakuchukua. Huwezi ukawa neutral kwamba dunia haipo na Yesu hayumo moyoni. Kwa hiyo ukishachagua kijana hivyo, mimi nasema uko salama. Sasa kinachofuata sasa ni kuendelea kuwa mwanafunzi mzuri wa Yesu, kuendelea kujifunza, na salama yako iko kwenye mambo yafuatayo. Salama yako itakuwa kwenye mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako. Neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako, kwa maana ya kwamba utakuwa ni mtu wa kujifunza, utakuwa ni mtu wa ibada. Hebu angalia, nakupeleka sasa kwenyewe kwamba ukishaamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ukawatangazia watu kwamba mimi nimeokoka kuanzia leo, kinachofuata usije ukaishia kwenye tangazo tu hilo. Kinachofuata ni kukubali kukaa chini ya mafundisho, kukaa chini ya walimu, kwa sababu Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Na sasa kama imani inakuja kwa kusikia, ina maana imani kuendelea kuwa salama, imani kuendelea kukua na kuongezeka, lazima uendelee kusikia neno la Kristo, kuendelea kusikia. Ndio nafikia hapo pa kukuhimiza usikose ibada, usikose mafundisho, usikose semina za neno la Mungu, usikose kama wewe ni kijana kwenye vikundi vyenu vya vijana, siku zenu mnajifunza mambo, siku za wababa usiache kujifunza, siku za wamama usiache kujifunza. Kama ukitaka kuwa salama, jiunge hata na kwaya, jiunge, yani uwe bize na mambo ya Mungu, lakini huku ukifanya kazi zako kama kawaida. Watu wengine wanatafsiri vibaya wokovu, wanasema ukishaokoka sasa ina maana maendeleo yatatoka wapi? Lakini Yesu alikwisha kutuweka wazi, ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Kazi zetu tunafanya, safari zetu tunakwenda, lakini tumemtunza mfalme wa amani, tumemtunza mfalme wa amani. Hapo nitasisitiza mwishoni wakati nakuaga, nasema kwamba hata kama ni Christmas, hata kama ni mwaka mpya, yani ujue kabisa kwamba unaye mfalme wa amani ndani mwako. Naona sasa mimi ninachotaka kusema hapa ni neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Nitamke moja kwa moja kama unaandika, neno la Mungu ndani ya mtu ni ulinzi kamili. Mtu ambaye amejaa neno la Mungu si rahisi kukuta na shawishika kutenda dhambi yoyote, hata kama atavutwa na mwovu, hata kama atavutwa na marafiki, anafikia mahali neno linapiga kelele au kengele, Hataenda. Wazo limekuja na amejaribu kwenda, lakini neno nasema, wewe ni mwanakwaya, wewe ni kijana mzuri, wewe ni mtoto wa mchungaji, wewe ni mchungaji wa kesho. Kwa hiyo acha. Ndio ile Mithali sura ya 1 mstari wa 10 anasema, mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Sasa unapata msaada wa neno na katika neno unavyosema hilo tena ni neno, hilo ni neno. Mithali sura ya 1 mstari wa 10, hilo ni neno. Kwa hiyo kama limejaa moyoni na hilo limo. Kwa hiyo unapotaka kwenda na rafiki mbaya linapiga kelele, mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Ukilikumbuka tu, ndugu yangu, mimi naomba uende. Maana mimi kwa kweli hapana, mimi siwezi kwenda, wewe nenda. Kwa hiyo hilo neno ndugu zangu ni Zaburi 119 mstari wa 11. Zaburi 119 mstari wa 11 anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kumbuka kuna kujiunga lakini kuna kuokoka. Waliojiunga tunao wengi. Anasema bwana, nabii nisali kwenye dini ya dadi, maana nisiposali kwenye dini yake naweza ukakosa mengi. Mimi nasali kwa baba. Baba hana mbingu. Baba ni baba na wewe ni wewe, na mbele za Mungu kila mtu anasimama peke yake. Kwa hiyo kuamua kuokoka unakuwa ni wewe na Mungu, wala hatuendi kwa mkumbo. Okay. Kwa hiyo neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani mwako, kutokana na kujifunza, kutokana na kujisomea Biblia, kutokana na kama hivi unanisikiliza, uniulize maswali, basi unakuwa busy. Sasa hivi kwenye mitandao kuna mahubiri, kwenye TV kuna mahubiri. Ukinikwepa mimi utakuta nayo kwenye TV, ukinikwepa TV utakuta kwenye simu yako. Sasa unakataa mwenyewe kuokoka makusudi. Basi niseme namna hiyo. Lakini pamoja na kujaza neno la Mungu kwa wingi kama ulinzi wako, mi nasema uwe mtendaji wa neno. Neno litakuwa na maana na neno litakuwa na msaada kwenye maisha yako. Kijana wangu naye nisikiliza, au kama ni mtu mzima pia unahitaji msaada huu. Ili neno liwe na msaada ndani ya maisha yako, lazima uwe mtendaji wa neno. Yaani yale unayofundishwa usibeze hata moja, usiwe na masikio ya utafiti. Moja kwa moja ni agizo la Mungu, nenda kwenye utendaji. Kumbuka kazi ya neno la Mungu katika maisha yetu ziko kama tatu. Kazi ya kwanza ni kutukumbusha labda tumesahau. Lakini kazi ya pili ni kutuonya labda tunaenda ndivyo sivyo. Kazi ya tatu ni jambo jipya hujawahi kusikia. Hata mtu anasema, mchungaji, hivi ile andiko lilikuwemo, umelipataje kweli? Yani jambo jipya. Kwa hiyo tunajifunza mambo mapya kwenye ibada, au tunakumbushwa au tunaonywa. Yote tuyachukue ili tuwe watoto wazuri mbele za Mungu, na tutakuwa ni marafiki wake Yesu kama alivyosema, siwaite tena watumwa, sasa nawaita rafiki. Rafiki ambaye anatenda jinsi anavyoagizwa. Mahali pengine akasema, lakini kwa nini mnaniita Bwana Bwana wakati hamyafanyi hamyatendi yale niwaagizayo? Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 6 inaunga mkono ile Zaburi 119 mstari wa 11 pale anasema ni heri wenye mioyo wenye kiu na njaa ya haki. Heri wenye kiu na njaa ya haki, maana hao watashibishwa. Hapo nakurudisha nyuma kidogo hapo kwamba uendelee kutamani. Hata siku ya ibada ikikaribia unasikia imechelewa. Hata Jumapili ikifika unasikia kama imechelewa. Hata siku ya ibada imefika unasikia kama imechelewa. Jumatano, Ijumaa imechelewa. Siku ya wamama, siku ya vijana imechelewa. Yaani una hamu na shauku. Kiingereza labda tuseme una appetite. Mtu mwenye appetite ya kula. Mahali pengine tukafika sehemu naona mama anajizungusha, mara aende hivi, mara alete sahani, mara alete kijiko. Mtu mmoja akasema, bwana, mwenye macho ambiwi tazama bwana, chakula tayari tu. Mtu mwingine akaomba sala ndefu kusema amina, watu tumeshafika nusu. Unajua mtu akiwa na hamu, akiwa na shauku, yani ni mtu hana mchezo, mimi nakwambia. Na mimi naonaga kwenye wakati tunakula pamoja labda na watu, unajua kwenye misiba au wapi, imewekwa sinia hapo, mazungumzo yalikuwa machache, kila mtu yuko serious busy.
Kila mtu huko busy, maana kitendo cha kwanza kuongea story story, watu huko eti unaweza kuambia jamaa, tuongee kwanza mechi ya jana ilikuwa kwaje, alafu tuendelee kula. Wewe endelea na mechi, watu huko wanaendelea, utakuta nusu. Sasa hiyo ni hamu, ni shauku. Sasa hiyo ni wali, hiyo ni chakula cha msibani. Mimi nasemea neno, kiu, njaa ya haki, huyo atashibishwa. Na labda uongezee Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2 anasema kwamba kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, mpate kuukulia wokovu. Nimesema wokovu ukiupata sio tangazo tu imeishia pale. Unatakiwa kukua, kuongezeka, kukua, kuongezeka. Hatimaye unafikia mahali unakuwa kama Dr. Mutash, mchungaji, neno limejaa. Hivi ninavyokufundisha hivi, umeona mimi nasoma risala hapa, neno kwa neno nasoma risala hapa, yanatoka moyoni. Nimelijaza neno moyoni, alafu ni mtendaji. Unajua kama umejaza neno alafu ni mtendaji, sio rahisi kusahau. Na mimi ndicho nachokuomba, ulijaze neno moyoni, uwe mtendaji, usilisahau. Utakapokuwa unavutwa kwenda kwenye dhambi, litapiga kelele, aliondoki. Neno litaondoka kama umekaribisha dunia we mwenyewe, kwa sababu fahari wawili hawakai zizi moja, haitakaa neno na dunia. Kwa hiyo kuwa mtendaji ni jambo ambalo litakusaidia sana, litakusaidia sana. Na usisahau kwamba Isaya 66 ule mstari wa kwanza na wa pili, usikie Mungu anavyopenda watendaji wa neno. Watendaji wa neno ndio marafiki wake Mungu, sababu anasema macho yake yako kwa hao. Sikiliza, huenda nikamalizia hapo kwa sehemu ya kwanza nipumzike, lakini hilo andiko lazima nikusomee. Isaya 66, Biblia inasema Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Sikiliza ujumbe sasa. Mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Kutetemeka unaposikia neno la Mungu, unaona ni lako, unaona ni agizo lako, unatetemeka, unaenda kutenda. Tayari Mungu anakuangalia wewe, kwenye mabano, wewe umeshakuwa rafiki wa Mungu. Sasa shida zako zote kijana, utakapofikia mahali pa kujieleza, labda ni masomo, labda ni kazi, labda ni kuoa, labda kuolewa, unaye rafiki wa kweli ambaye ni Mungu, na mazingira ya urafiki umeandaa wewe mwenyewe kwa kuwa mtendaji wa neno. Pumzike kwa muda kidogo sana, alafu nikirudi nadhani tumalize sehemu ya pili. Usiondoke. Mtazamaji, baada ya mapumziko ya muda mfupi, tuendelee sasa, tumalize sehemu yetu ya pili. Nilikuwa naongelea kuhusu kujilinda kwa kijana ambaye ameamua kuishi hayo maisha ya kumcha Mungu, amechagua fungu jema, lakini kujilinda ni wajibu wake yeye mwenyewe. Mungu atatulindia mambo mengine ambayo yako nje ya uwezo wetu, lakini kujilinda na kutunza wokovu wako mwenyewe, hiyo inabaki kwako wewe mwenyewe kabisa. Kama utaendelea kunisikiliza kwa makini, na nimesema njia mojawapo ni kujaza neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako, alafu kuwa mtendaji. Niliposema kuwa mtendaji, nimekupa Isaya 66 mstari wa kwanza na wa pili.
Sasa ongezea mstari mwingine kuhusu kuwa mtendaji. Yakobo sura ya kwanza ule mstari wa 22 mpaka wa 24, 22 mpaka 24 anasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala sio mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Hivyo ndivyo anavyofananishwa mtu ambaye ni msikiaji tu, msikiaji. Kumbuka neno la Mungu usilipokee kama taarifa ya habari au kama matangazo. Ndio uhai wako, ndio uzima wako. Na nimesema unapotenda neno, maagizo unayopewa ukiyaweka kwenye utendaji, huwezi kusahau, na ndio unazidi kumkaribia Mungu. Kitendo cha kusahau kama ulivyofananishwa na mtu anayejiangalia kwenye kioo akaenda zake, mara akasahau jinsi alivyo, akarudi tena kujiangalia. Kwa hiyo utakuwa umenipata hapo. Lakini njia ya pili ya kutunza utakatifu wako na kutunza huo wokovu wako na ujana wako ni maombi ya kufunga na kuomba. Unielewe vizuri ninaposema maombi, moja kwa moja endeleza sentence pale ya kufunga na kuomba. Kijana mzuri ambaye ataweza kumudu ujana na akafika mahali pa kutupeleka kwenye sherehe ya ndoa yake na akapata familia nzuri na akafikia mahali pa kumuuliza Mungu, mwenzangu yuko wapi? Mungu akajibu na Mungu akamleta. Ni kijana ambaye ni mwana maombi, na maombi yana kazi kubwa ndani yetu watakatifu. Kijana, maombi yatakusaidia kitu kimoja kikubwa sana, kuvifisha viungo vyako. Maana unapokuwa umefunga na kuomba, maana yake ni kufunga kula na kunywa, alafu unapata vipindi vya kumuomba Mungu au kumshukuru Mungu. Kwa hiyo ukiwa na karatiba kako ka hivyo, viungo vyako haviwezi kuchangamkia dhambi. Nakupa andiko hapo, utakubali wewe mwenyewe. Wakolosai. Kuvifisha viungo. Kazi ya maombi kubwa itakusaidia. Maombi ukiwa mtu umezingatia hiki, umezingatia ninavyokukumbusha hivi, ukawa mwana maombi, kufunga na kuomba, na ukawa na vipindi vyako, ratiba zako za kuomba na kufunga, ukiwa unalinda ujana wako na unatafuta ukaribu na Mungu, unatafuta usimtende Mungu dhambi kwa lolote, vifishe viungo. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Na kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Na katika hayo ninyi nyote mlitembea zamani, ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo, kabla hamjamjua Mungu, kabla hamjajua hata kuomba. Lakini leo hii mnafunga, mnaomba. Kijana unisikilize, unafunga, unaomba, na kama hujui unampata kiongozi wako, unamuuliza, mchungaji, hapa nafanyaje? Baba askofu, mimi nimejaribu kufunga lakini naona basi atakuelekeza. Utaanza na zoezi la kufunga siku moja au masaa 12 kwanza. Tunawafundisha watu kwenda polepole. Nikija na somo la maombi la moja kwa moja linajitegemea, nitazama zaidi, lakini mimi ninachokuambia hapa ni maombi ya kufunga na kuomba yanavifisha viungo vyako. Warumi sura ya 8 mstari wa 10. 8:10 anasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Miili inakufa kwa ajili ya dhambi. Naposema kuvifisha viungo, sio kwamba unakuwa mgonjwa au sasa unakuwa umerogwa. Hapana, unajinyima kula na kunywa. Na kufunga na kuomba kuzuri ni kule ambako unaamua kujinyima kula na kunywa. Vipo. Friji imejaa soda, friji imejaa nyama, na jana jioni mlichinja kuku imo kwenye freezer hapo juu. Na kila kitu kipo, lakini unasema leo na utafuta uso wa Bwana, leo niko mbele za Mungu naomba. Na unasubiri sasa. Mbele yako kuna maombi ya masomo, labda mbele yako kama nilivyotangulia kusema, mbele yako kuna masomo Kuna mahitaji ya kuoa, kuna mahitaji ya kuolewa, kuna mahitaji ya kupata kazi, umesoma, una digrii yako tayari. Sasa hayo mambo yanakuja kwa namna hiyo. Ukishaamua kujitoa mwenyewe na kujitesa, kusulubu mwili, ndio maana yangu hiyo. Maana watu wengine wanasema unajua mchungaji, ukifunga na kuomba yani unaharibika, yani sura inaharibika, alafu hata mtu anaweza akakuuliza unaumwa. Wewe kubali kuulizwa maswali yote kama hayo, lakini una malengo. Maana yangu ni kwamba unafunga kimkakati, ndio Kiswahili kizuri, kwamba una malengo mbele yako. Unapovifisha viungo vyako unamkaribia Mungu, na ni rahisi kumwomba Mungu akakusikiliza, ni rahisi Roho Mtakatifu kuwa pamoja na wewe kwenye hayo maombi. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16. Sikiliza, anasema kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Nafanywa upya siku kwa siku, huku tunachakaa. Ni kweli mtu kama uko kwenye maombi siku mbili siku tatu, huwezi ukakaa kama ulivyo hivi, utachakaa kiaina fulani. Halafu unapokuwa umefikia hapo pa kuchakaa, viungo sasa haviko tayari kwenda kwenye disco. Kumbuka naongea na vijana kwa asilimia kubwa. Mtu amefunga siku mbili siku tatu, hata akija mtu na hela fedha kabisa, aisee nisindikize twende kwenye disco au kwenye viwanja, amekuja mwanamuziki fulani maarufu kama Diamond namsikia, wengine mnawajua majina yao, watu maarufu hao, unasikia amekuja kwenye viwanja mtu amekupitia, twende nisindikize, na uko kwenye maombi ya siku tatu, huwezi kwenda, huwezi kwenda. Hata akikwambia nisindikize, naenda kwa mchumba wangu kumuona, huwezi kwenda. Mwambie ndugu yangu, naomba uende, kwa sababu wewe sasa hivi mawazo yako yote yako juu. Unamtafakari Mungu, unamkaribia Mungu. Sasa kijana wa hivyo, mimi nakwambia hivi, si rahisi kusikia amebebesha mtu mimba. Binti wa hivyo si rahisi kusikia amebeba mimba za utotoni. Binti wa hivyo si rahisi kusikia amebebwa, amepelekwa kuolewa kienyeji. Kwa hiyo mimi nawapa kitu ambacho kitawasaidia wanangu. Nimesema la kwanza kabisa ni kujaza neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo, lakini la pili ni maombi ya kufunga na kuomba, kuvifisha viungo vyako. Niseme basi, niseme moja kwa moja bila mafumbo, kukimbia dhambi na kujiepusha na dhambi, kukimbia uzinzi na Biblia nitakupa maandiko anasema kuikimbia zinaa, kuzikimbia tamaa za ujanani, zimetajwa moja kwa moja. Kwa hiyo ni kukimbia, ni kujiepusha, ni kujihadhari. Hakuna atakaye kuhadharia, hakuna atakaye kuepushia, hakuna atakaye kukukimbilia kwa niaba. Wewe mwenyewe nitakupa watu hapo waliokimbia na wakafaulu na wakashinda hilo jaribu au hicho kishawishi. Timotheo wa pili sura ya 2. Vijana mjifunze kukimbia. Vijana ambao niliwahi kufanya makongamano nao, siku moja kwenye kongamano moja nilikuwa nimejiandaa kikamilifu. Nilinunua filimbi nyingi sana, filimbi hizi za mechi, sio hizi za polisi, hizi za pia. Kama mtu anataka amefunga goli ya pia kwenye zile za mpira. Sasa nataka nifafanue, sio kafikiri ni pia. Nilizinunua hizo kwenye kongamano hilo. Baada ya kongamano nimewafundisha vijana na mabinti wameshona kama 400, nikazigawa, nikawapa maagizo. Mwanangu, kama utaona jitu linakusumbua sumbua, linakuja linakuja, lina nia mbaya na wewe, linataka kukuingiza dhambini, chukua filimbi yako, piga, utaona kama litakaa. Na ukiona bado linakaa, unasema nitakuitia mwizi, mwizi. Basi basi basi, sikujua, sikujua mwanangu, basi na usirudie. Vijana walizichukua filimbi, sasa sijui kama walizitumia au waliona mimi ni msanii au waliona nimechelewa, niko nje wakati, lakini nilikuwa na nia nzuri kuwaonyesha kwamba jambo hili inawezekana. Ukiona umezidiwa, timua mbio, piga filimbi, ita msaada. Lakini ukigonea tu ukikaa hivi, anakusemesha binti, anakusemesha na wewe unaandika andika chini. Sijui sasa wewe mwenyewe sasa unanitaka sasa, si nitapata mimba eti baba?
Utapata mimba, hata ukipata mimba nitakutunza. Eti eh. Sasa ukishaanza kuinama inama na kula nyasi za pale na kula nguo. Mimi sijui sasa. Lakini wewe baba, wewe si ni rafiki wa baba? Ndio sasa baba inafaa. Sasa mimi nitamwambia wewe. Sasa ukishaanza kula nguo ndio naondoka hivyo. Na ukikutana na mtaalamu, ukishaanza kula nguo anatafuta usafiri, maana wewe tayari. Kinachotakiwa ni kuwa mkali. Filimbi niliyokupa binti piga kama atakaa hapo. Naona. Sasa hayo ni mambo ya mzee Mutash hapo. Nikikutana na vijana sasa, tumekaa kwenye ukumbi wetu vijana, na hivi naongea na nchi nzima na nje ya nchi vijana. Sasa ninao zaidi ya maelfu mnanisikiliza, msikubali, msikubali bwana. Nimesema kukimbia na kujiepusha. Timotheo wa pili sura ya pili, sikia. Timotheo wa pili sura ya pili. Sasa ukitumbukia umeamua mwenyewe. Dawa nimekupa: kukimbia, kujiepusha, kujihadhari, kukataa. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 22. Biblia inasema namna hii. Ehe. Lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Marafiki zako sasa wawe ni hao wenye moyo safi. Kumbuka nilikwambia wakati fulani nikasema jiepushe na marafiki wabaya, sio marafiki wote ni wazuri. Na nikakupa mfano, sio mfano, nikasema kuna usemi unaosema hivi, huwezi ukachagua jirani, lakini unaweza ukachagua rafiki. Kama sio rafiki mwema, unaona anakupoteza na anakokupeleka sio kwenyewe, unamwambia kwa heshima, samani dada, urafiki wetu mwisho leo, kwa sababu naona tunakoelekea siko. Kwa hiyo mimi sijui bwana, wewe endelea tu na mambo yako, mimi hapana. Mimi nimekuja kusoma. Kwa mfano mko shuleni au chuoni, mimi nasubiri kuolewa. Unamwambia watu wanasema bora aibu kuliko fedheha. Unapo bora lawama kuliko fedheha. Nimechanga, bora lawama kuliko fedheha. Atakulaumu we mshamba, we hivi na hivi, mwambie sawa, kubali hiyo fedheha na ni hiyo lawama. Lakini utakapoogopa atanionaje, usubiri fedheha. Sasa fedheha ni mjamzito na ameikataa aliyekupa mimba, hiyo ni fedheha. Na nimeshafundisha usitoe mimba, acha izaliwe. Unajuaje huyo ndio manager wa kesho? Unajuaje huyo unayotaka kumtoa ndio askofu wa kesho? Maana sio wote unaowaona kama hivi, unaona tunatembea wote hivi, sio wote wana baba, sio wote. Wengine walikataliwa, wengine hivi, lakini Mungu hajakukataa. Mimba imekataliwa, lakini Mungu hajakukataa, ila dhambi inabaki kwako wewe usiyenisikiliza ukabeba. Ukabeba. Sasa hilo sio somo lake, nitakuja siku nyingine niongee pia na wazazi wanaoshawishi watoto wao kwamba mimi nataka kufa mwanangu, hujaniletea mjukuu. Kweli unakubali yani nife nikuache hivi hivi? Sasa kama hujaolewa, wanaume wote hawa, yani kuna wamama wengine kabisa anamshawishi binti hivi. Nimewasikia kwa masikio haya. Unataka niondoke duniani baba bila kuona hata mjukuu wangu hata mmoja. Mama, hayo malezi ya aina gani? Mimi hatuwezi kuelewana kinamna hiyo. Sasa nimesema kukimbia. Wakorinto wa kwanza pia. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 anasema hivi: ikimbieni. Jamani, kumbuka nimesema njia ya pili ni kukimbia, kujihadhari na kuogopa na kuacha na kukataa. 18, ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Zingine nje, lakini zinaa ambayo huku tumeshaambiwa ikimbie, na hapa amesisitiza ikimbie. Wewe umeshaona mwelekeo wa mazungumzo ya mtu huyu yanakupeleka kubaya. Kwa mfano kama yule aliyesema mimi ni rafiki wa baba yako. Kumbuka sio watu wote wastaarabu kama Dr. Mutash. Wengine ni wazee kama mimi, lakini ni hatarishi. Na wengine wanajijua kabisa kwamba ni hatari. Kuna mtu mmoja tuliwahi kumuomba, nakumbuka nilikuwa mahali fulani, tukamuomba atupelekee binti yetu kwenda, walikuwa wanafungua sekondari, wanafungua muhula umeisha, wanarudi. Ambia mzee, nasikia kesho unaenda, nisitaje mji, anaweza akajua.
Nasikia unaenda mjini mzee. Sema naenda, asituchukulie binti yetu baba. Anasema akafanya hivi. Mzee Mutash, mbona unataka kuniingiza majaribuni baba? Nikasema si unamwacha tu shuleni, hata ukimwacha pale atachukua taksi, itampa ile taksi itampeleka. We mwache mjini tu. Sema mzee, sina maana hiyo, nina maana hivi, mimi najijua mwenyewe baba. Hatutafika. Mimi nifike na binti huyu? Tufiki, ni mwanangu ni kweli, lakini sijui nina ugonjwa gani. Hatutafika baba, ila niko tayari kuchangia nauli. Kwa kweli nachangia nauli. Yaani yuko tayari kutoa hela kuliko kwenda na binti yetu kumpeleka. Sasa wazee kama hao wapo tena kwenye majiji mengine anaitwa homa ya jiji, wapo. Lakini binti ukishaona umekutana na homa ya jiji na umemwamkia hakuitikia, shikamoo baba, kimya, shikamoo, shikamoo ya nini? Hebu ukishaona hivyo ujue ni hatari. Sasa huyo mtu kama huyo ndio naambiwa kimbia mwanangu, kimbia, huyo mtu sio mtu. Na ni rafiki wa baba ni kweli, lakini sio mtu, ni homa ya jiji. Mzee asije akawa hajafariki ananisikiliza kwenye nikaleta shida tena. Lakini ilitokea mbele yangu mimi na huyo rafiki yangu. Nadhani bado yupo hai, lakini ameshaacha, maana uzee sasa, finali uzeeni, nadhani ameshapaki. Majina ya ujanani, majina ya ujanja haya, mara Naseti, mara homa ya jiji, mara nini, mara kamanda mwenyekiti wa uzinzi kweli. Hiyo imeisha hiyo. Mwanzo 39 kukimbia. Naongelea kukimbia. Mwanzo 39. Sikiliza kijana mwenzenu, kijana sio mzee. Mwanzo 39, sikiliza mstari wa 11 na wa 12. Nadhani nimekatisha, lakini ukisoma 39 yote utapata habari za Yusufu. 11 na 12 mstari kwa ajili ya muda. Anasema hivi: ikawa siku moja Yusufu akaingia nyumbani, alikuwa ni mtumwa kwa Potifa, na anabaki sasa na mama Potifa. Mzee Potifa hayupo. Sikia, ikawa siku moja akaingia nyumbani, yani Yusufu, atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke mama Potifa akamshika nguo zake, akasema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake, akaivua polepole, akaiacha nguo yake mkononi mwake huyo mama, akakimbia. Biblia ikasema akatoka nje akakimbia, kuchanganya miguu, kukimbia. Usije ukatafuta kukimbia ukatafuta tafsiri ya kiroho. Kukimbia, kuchanganya miguu hivi, kumwacha pale na nguo yake hivi, joho Yusufu. Sasa wewe soma sura nzima hapo mwanzoni, mstari wa kwanza kabisa, Yusufu alikuwa mzuri wa uso, handsome boy. Kama wewe unadhani handsome boy, wako walioanzisha Yusufu, Musa, wametajwa kabisa mzuri wa uso. Mama akamtamani, mama afande kamtamani, amesema naye mara kwa mara. Soma sura nzima, mimi nitaomba msome kuanzia mstari wa kwanza mpaka hapo niliposoma. Alimtazama, alimtamani mara nyingi na alimwambia mara nyingi, lala nami. Mtoto hataki kusikia, mtoto anasema mpaka mtoto akaapa, akamwambia sasa, mama yangu, baba alivyo kazibizi hapa kila kitu amesema vitu vyote viko mikononi mwangu isipokuwa wewe tu nisikuguse mama. Wewe ni mama yangu mama, nitendeje ubaya mkuu namna hii, uovu mkubwa namna hii, nimkose Mungu? Sio kumkosea Mungu, kumkosa. Yaani ukimkosa Mungu humpati tena, ndio maana yake. Kumkosea ina maana utatubu, utasamehewa. Kumkosa kwa ajili ya mama yangu, nimeambiwa nisikuguse, leo na nikamata, unasema nilale na wewe. Kavua joo huyo mbio, alafu Mungu atakutia nguvu, utakimbia kuliko wale wa Masai kabisa. Yani cha vipi? Vipi? Hatari kuja kucheki mama afande. Sasa usipokimbia mwanangu, usipokimbia binti, usipokimbia ukagondera tu hivi, ukagondera ukafanya hiyo dhambi, umeamua. Mzee Mutash nishakwambia ukweli ndio huo, timua. Vijana mnisikilize kwa makini, wengi wanatumbukia kwenye mawasiliano ya siri tangu simu hizi zilipoingia.
Basi imekuwa mitandao, imekuwa kutumiana ujumbe, imekuwa mtu anaweza akakuomba namba yako ya siri ya simu, mwanangu, kwa nia nzuri, unafikiri ana nia nzuri, kwa haraka unaona ni mtu, saa nyingine amekulipia nauli kwenye basi, ukaona huyu mtu muungwana mstaarabu, mama tupe mwanangu, dada samani, tupeane mawasiliano, huwezi kujua mambo ya kesho na kesho kutwa. Eti baba. Sasa kwa kuwa amekufadhili na mlipo Singida mkateremka, akanunua akalipia na chakula, lakini hajakwambia maneno mabaya. Anafadhili tu. Sasa akikuomba namba unampa, na kweli anapiga, mnaanza kusalimiana kawaida. Kinachokuja kutokea baadaye ni hayo maneno, njoo nitembelee, kama nilivyokuambia mimi niko Dodoma, hivi na hivi, likizo hii usikaache kuja, haya nitakuja, hamna tatizo. Tayari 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 mwanangu umekwenda kutafuta mimba za utotoni. Kumbuka huko form 2 unakwenda Dodoma kulala na mtu ambaye ana familia yake na anakaribia kustaafu. Mwanangu ushtuki kwa ajili ya fadhili tu, kwa ajili ya soda, kwa ajili ya chips. Hivi vitu navitaja ndio vinapelekesha watoto, na huku ndiko nakoelekea, nitakupa na maandiko. Si uvumilie tu mwanangu. Amekuomba namba ya simu, wewe mwambie mimi kwa kweli kaka, namba ya simu kwanza mimi hapana, mimi niache tu, mimi nakushukuru, Mungu akubariki. Kwisha. Kama atakupiga kwanza, atakupongeza, sema wewe una msimamo. Lakini mambo haya ya kujilegeza legeza na kupelekana pelekana na kuanza kupeana simu na ujumbe, sasa hivi kuna TikTok mnaanza kutumiana, YouTube anakuta tu hivi tu anakutumia, unaondoka. Mtu anakuambia aisee, nimekupa hii simu tumepea, sio uangalie, wewe mwangalifu. Mwingine anakuambia usiwe unapiga saa 3, piga saa 8, wazee wanakuwa bado wapo. Ujue huyo tayari ameshaingia kwenye mitego ya adui. Anakupa mpaka mbinu, usipige, wazee wapo tayari, simu zimesha. Mimi nasema kitu cha pili cha kuangalia, cha kuangalia mambo ya kuangalia sasa, namalizia na kujiepusha nayo, mawasiliano ya siri na watu wa opposite sex. Manangu ndio hiyo, achana nayo kabisa. Isaya 29 mstari wa 15. Utasoma mwenyewe, muda wangu umeniishia. Isaya 29 mstari wa 15, pale anaposema kwamba ole wake yeye mtu ambaye anajitahidi sana kumficha Mungu mashauri yake, huku akisema nani aonaye, nani ajuaye. Nimekuambia mahali pengine anasema hakikisha mama ajui, hakikisha dada ajui, ana mdomo sana, na wewe unasema nitajitahidi. Sasa hapo tayari umeshapatana, utamlaumu nani? Shauri ya mawasiliano ya siri, na ataendelea mpaka mtapeana appointment kwenye simu. Hizi simu ni nzuri sana, lakini matumizi yake ukiyabadilisha inakugeuka na inakuwa hatari kwako binti, ukajikuta umebeba mimba za utotoni, na mimba za utotoni zinazaa ndoa za utotoni. Itafika wakati aliyekupa mimba tutataka tumjue, na tukimjua tunasema lazima muue mtoto wetu. Haijalishi uko fomu ngapi, sijui nini, umemwachisha shule, sasa unamwacha na mimba hii aende wapi? Muoe. Sasa kuna mapenzi hapo kweli? Kuna upendo hapo? Si ni mambo ya ajabu haya. Umeshaingia kwenye mtego. Ndio hao baadaye hiyo ndoa haitaenda mbali. Baadaye ndio hiyo mama anasema sitashindwa kutunza mtoto wangu, mimi nitamtunza. Si ndio single mother tayari? Na haya ndio mambo nimekemea tangu mwanzo, watu hawakujilinda. Soma pia Yeremia 23 mstari wa 24 katika mawasiliano ya siri. Yeremia 23 mstari wa 24. Utakuta habari za Mungu anajiaddress mwenyewe, mimi ni Mungu niliye karibu, si Mungu aliye mbali. Jambo gani litatendwa kwa siri mimi nisilijue? Mahali pengine kwa Kiingereza tunasema our God is omnipresent, omnipotent, omniscient. Yuko kila mahali, anayaweza yote, anayajua yote. Mungu huwezi ukamficha kitu. Hata kama mtasafiri kwenda kufanyia zinaa yenu wapi huko mkoa wa mbali, hata nje ya nchi, Mungu yupo, hujamficha kitu. Tunasubiri matokeo ambayo mwanangu, kama ni binti, utayajutia mwenyewe, utayajutia, mimi nakwambia. Na ukishachokoza mwili, nimekwisha sema, hutaacha. Hata akikuacha huyo, utatafuta mwingine, maana mwili umeshauchokoza binti, umeshaamsha tamaa zilizolala.
Na Waswahili wanasema usimwamsha aliyelala, ukimwamsha utalala wewe. Aya, kitu kingine cha kuchunga sana, matembezi. Matembezi wanangu, matembezi. Matembezi ni hatari kwa sababu usipochunga nyendo zako mwanangu, ukaweka mipaka ya matembezi, kuna maeneo mengine ni hatarishi. Vijana tunawashauri wasiendeende huko. Kwenye maholi ya miziki, kwenye mabaa hayo. Wewe soda ziko kila mahali hapa zipo. Hata kama unataka kuchoma nyama, kuna mahali hoteli zingine za kawaida hakuna pombe, hakuna nini, wanachoma nyama kama kweli unaja kuchoma nyama. Lakini kama kuna uwezekano pia, si ununue ukachomee nyumbani yule. Asema mzee, ya kuchomea nyumbani mzee haina ladha. Ni kama wale wanaoacha wana skrini kubwa nyumbani pale, badala ya kuangalia mechi pale nyumbani, anaenda kwenye baa kuangalia mechi, wakati nyumbani ana skrini kubwa tu ya inchi 50. Asema sio, unajua nyumbani mzee hapa nogi, yani mpaka uwe kwenye watu mzee mnashangilia shangilia, lakini kahaba anakutamani pale na atakuja tu. Sasa anapokuja kukuuliza mzee unatumia nini, unafikia anakuuliza amesimama kama mgambo hivi, si utatumia soda gani baba? Ah, anakulalia. Utamzuiaje? Baba samani, najua mnaangalia mechi huko, unatumia nini? Ah, mimi sitaki chochote leo. Ah, kuna pale nani mzee mmoja pale amesema nikuletea, alafu nikuulize nikuchomee mbavu au steak. Nani? Sasa ukiinua kichwa kutazama kule, mzee anafanya hivi. Ah, asante bwana. Aha, sasa mimi nadhani uniletee tangawizi, unaijua stoni? Ndio. Sasa nyama lete mbavu. Hapa amekulalia, alafu anakufanya fanya hivi. Anakufanya massage na wewe umegondera tu. Na inawezekana sasa, inawezekana mzee wako, mke wako labda ni mzee ameshazika. Sasa kama mimi nadhani mke wangu yukoje? Si ni mzee kama mimi. Sasa kama hivyo umeguswa na kabinti kana miaka 28 alafu kana kutomasa tomasa hivi, haya nikuletee nyama. Kana huyu yani mzee unashindwa kujinasua. Sasa hiyo nimetoa mfano wa mzee. Sasa mabinti wakiguswa, mimi nakwambia positive na negative zikigusana, cheche lazima lazima. Binti akishaguswa na akapewa chips na akapewa nini, anaponea wapi? Kwanza amedirikija, amepataje ujasiri kuingia humo? Na mimi nimeshamwambia achunge matembezi, achunge maeneo. Kuna maeneo hatarishi kama hayo. Usiende mtoto, usiende. Sikiliza hiyo Mithali sura ya 7 mstari wa 6 mpaka wa 24. Usome mwenyewe, mimi sitasoma. Ni kijana aliyejisahau akaenda kwenye viwanja, akaenda usiku wa manane, tayari alitoroka nyumbani. Usome utapata habari kamili hapo. Kijana alishindwa kuzuia matembezi yake, yakamkuta hayo. Na ndio hapo nachomekeza niliposema kwamba kwenye sikukuu hapo ndipo vijana wengi wanapotelea, mabinti hasa, vijana wa kiume hapana, wasichana. Sikukuu hii mimi nakwenda kuila na mchumba wangu sijui wapi, na mchumba unatembea mpaka huko, mwanangu utarudi salama kweli kweli? Sasa kwa hiyo mambo ya kuchunga ni mengi ni mengi, lakini kwa kuwa bado nipo hewani na masomo bado naendelea, nikija tena mimi nitakwambia. Lakini kwenye sikukuu kama hizi tunapoendea Krismasi na mwaka mpya huwa haziachane, zimeshonana hivi, ni pa kuchunga sana sana wanangu. Mambo ya kukaribishwa karibishwa, mialiko, kasome mialiko, Mithali 23, kaandika uje usome mwenyewe. Mithali 23 mstari wa 6 mpaka wa 8, mialiko. Mialiko kaa mbali nayo, matembezi kaa mbali nayo, zawadi kaa mbali nazo. Zawadi zingine ni mitego wanangu, itakuharibia ubinti wako, itakuharibia usichana wako. Huyu anayekununulia simu ya milioni 1, angalia ya kwake ya 200,000, mke wake ya 60,000. Wewe anadiriki anakupa ya milioni, sio shwari, sio shwari, na wewe unapokea, utaenda tu, alafu ni mume wa mtu. Mimi nadhani kwa upande wa kujilinda wanangu nimewalinda vya kutosha, na kwa msaada wa Bwana naomba Mungu awasaidie. Baba Mungu mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao umesema nao, wavulana kwa wasichana. Nimeongea na vijana, walinde ujana wao, wafikie utu uzima, wasichezee ujana, wasije wakapata uzee mbaya.
Wakakosa wengine kuolewa, mimba za utotoni, ndoa za utotoni. Baba, ninaomba kwa mafundisho haya ambayo umesema nao, uwalinde na kuwaepusha na balaa zote, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Majina yangu kamili ni Mchungaji Dr. Jacobo Mutash, kanisa EAGT Kiloleli Mwanza. Kipindi ulichokuwa unakiangalia kinaitwa Jamii na Maadili, kipo kila Jumatano, kila Jumatano saa 4 mpaka saa 5 asubuhi, lakini marudio ni Jumamosi, kila Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30. Utakipata katika kingamuzi cha Azam. Ukiwa na kingamuzi cha Azam, hebu tazama kwenye orodha ya channels zote zile zilipoanzia kule all channels, sports imekuja, imefikia regional, alafu religion, alafu other channels. Bonyeza hapo ndipo utatukuta channel namba 1 Sibuka TV. Jamani, Mungu awabariki sana. Heri ya Christmas, heri ya mwaka mpya.